Hakuna.
Hivi kwa mfano, mtu wa Mungu, nilikuwa ni mtu ambaye anaiba waume za watu. Ni nani ambaye anaweza kukupenda wakati unaiba waume za watu?
Eh. Nani? Nani?
Ni nani ambaye anaweza kanipenda wakati anajua tu kabisa kwamba huyu nikiwa naye karibu mume wangu hawezi kupona? Ni nani atakaye kupenda ukiwa na tabia chafu?
Kweli? Hakuna, hakuna.
Ni nani ambaye anaweza kukupenda ukiwa malaya?
Hakuna, hakuna.
Iwe ni dada ana kaka yake anajua haponi, iwe ni mama ana mtoto wake anajua haponi. Haya, iwe ni marafiki wanajua haponi.
Kweli?
Nani ambaye anaweza kukupenda? Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametuonyesha upendo wa ajabu sana.
Amen. Amina.
Aliweza kutukumbatia tulivyokuwa tumekataliwa, tulivyokuwa tumechoka, tulivyokuwa tumejichoka, tulivyokuwa tumejikinai, lakini Yesu akaweza kutukumbatia, lakini Yesu akaweza kutuvuta kwake.
Amen. Ndio. Kweli. Mwe jamani. Asante kwa Yesu. Amen.
Tulikuwa tumekata tamaa, tulikuwa tunawaza maisha haya mpaka lini?
Kabisa. Kabisa.
Nilikuwa nawaza lini nitakuwa malaya mpaka lini? Yesu, naomba unisaidie, au mimi umenikatia tamaa kwa sababu ya watu wangu Mungu.
Amen.
Niliani kutoa mimba nilikuwa kama ni jambo la kawaida, lakini wako wengi ambao walikufa kwenye kutoa mimba. Mimi Mungu ameniacha, mimi Mungu amenipenda. Basi tumeamua tuje tukwambie, Yesu yule aliyenipenda mimi, hata wewe anakupenda.
Naam. Amen, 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 amen.
Yesu aliyeniokoa mimi anaweza kukuokoa na wewe.
Ndio. Kabisa.
Haijalishi umejikatia tamaa kiasi gani, haijalishi unasema mimi huyo anaongea tu, lakini hajajua yanayonitesa mimi.
Kweli. Haijalishi.
Nataka nikwambie hivi, usiseme huyu mdada alikuwa anateseka na malaya, mimi sio hivyo.
Sio umalaya tu.
Nakwambia wewe sio hivi, lakini Yesu anaweza kutoa kila kitu.
Kila kitu.
Haijalishi una ugonjwa, haijalishi labda kichwa chako kimevurugika, unasema nina stress.
Kabisa.
Nataka nikwambie hivi, Yesu aliyenisaidia mimi anaweza kukusaidia na wewe.
Amen.
Watu wa Mungu, kama siokoka nilikuwa sina furaha, nilikuwa nawaza hivi, kwa nini mimi sina furaha? Nikawa nawaza labda nikija kupata hela nyingi ndipo nakuja kuwa na furaha, nikipata kama labda 500,000 nitakuwa na furaha. Matokeo yake unakuta naipata hiyo 500,000, nje ya lango hakuna furaha itakayoongezeka, itaongezeka fedha na maisha yatabaki kuwa pale pale.
Furaha hamna. Hakuna furaha yoyote. Kweli.
Watu wa Mungu, unajua kuna watu wengine wanakuwa wanajua labda hawana raha kwa sababu hawana fedha. Kwa unakuta ni mke na mume wanakuwa wanafarijiana kwamba unajua mke wangu tulia, tukija kupata mali utaweza kuja kuwa na raha mke wangu, nikipata hela nitakupenda mke wangu, sio nikusaidie hapa nahangaika, niko busy nashindwa kutulia na wewe mke wangu, nikipata hela mke wangu nitakuonyesha upendo wote.
Hamna. Jamani.
Lakini matokeo yake huyo mwanaume akapata ile hela kweli, akapata hela kweli, hela zikapatikana, lakini nashangaa pesa ilivyoongezeka, akaongeza na mke wa pili, wakati alikuwa anajua kwamba akipata hela mume wangu maisha ndipo yatakuwa mazuri.
Kweli. Atanipenda zaidi.
Mimi nataka nikwambie kwenye maisha yako kinachotakiwa kuongezeka ni Mungu tu, lakini sio fedha.
Kweli. Ameni. Amen.
Ikiongezeka fedha na presha inaongezeka, ikiongezeka mali na matatizo yanaongezeka.
Kweli. Kweli.
Wakati fulani mimi huwaga nashangaa sana. Unajua watu wa Mungu wanasema kwamba matajiri wana raha. Yaani mimi ningekuwa tajiri nisingekuwa hivi. Lakini nataka nikwambie watu wa Mungu, hivi unajua kwamba kuna magonjwa ya matajiri na magonjwa ya maskini? Unajua kuna magonjwa ya matajiri na magonjwa ya maskini.
Ndio.
Kajiangalia wewe, kajiangalia na tajiri. Fedha zilipoongezeka unashangaa na kitu cha kwenda kutibiwa India.
Kweli zinaongezeka kweli.
Pesa zimeongezeka. Lakini unashangaa maskini wao wanaumwaga malaria, typhoid, akinywa mseto wa 1500 amepona.
Tumbo za kawaida tu kabisa.
Amepona tayari, amepona. Hiyo tumbo tu hata garagara umo atapona. Lakini nenda kwa matajiri, pesa inavyoongezeka inakuja na pressure.
Anakunywa majivu.
Mara unashangaa vidonda vya tumbo.
Kisukari.
Yaani wao wanaumwaga magonjwa mazito mazito, sawa na pesa zao zilivyo nyingi.
Kisukari hiki hapa jamani. Kweli.
Yaani sawa na pesa zao, mara unashangaa tu mifupa sijui imefanyaje. Sasa wewe si bora ukawa na pesa chache akiwepo na Mungu hapo, si bora fedha ikawa chache na Mungu akawepo na ukawa mzima, si bora ukawa na pesa chache tu.
Kweli.
Kwa Mungu, taka Mungu ongezeke kwenye maisha yako.
Kweli kabisa. Amen.
Tafuta Mungu kuliko chochote kwenye maisha yako.
Amina.
Hakuna chochote kilicho na thamani kikiwa nje ya Mungu. Utakitamani kikiwa mbali, lakini kikikukaribia utajuta.
Kweli.
Utasema, mimi nilikuwa najua nikikipata hiki, nikikipata. Wakati fulani hata tajiri ambaye unamtamani na yeye mwenyewe alikuwa anasema nikija kuwa na milioni kadhaa nitatulia. Akazipata zile milioni kadhaa akasema hapana. Bali unakuta moyo hautulii, hautulii. Kwa hiyo bado anaendelea kuzifukuzia. Nikipata bilioni kadhaa, anaendelea kuzikimbizia.
Jamani.
Mtu wa Mungu, cha maana kwenye maisha ya mwanadamu ni Mungu.
Ndio.
Na ndio maana katika Matendo anakuambia kwamba tubuni mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Kristo, sio kwa kuwako na fedha nyingi.
Ameni. Tubuni za kuburudishwa. Naam. Ameni.
Hajasema tafuteni fedha nyingi mrejee ili zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako na fedha nyingi. Hapana.
Ni sifuri.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Ikifika usiku unasema kwamba labda nikiuza sana nakuwa na furaha, lakini ikifika usiku unashangaa umeuza sana na moyo wako bado unazidi kuhuzunika.
Kweli kabisa.
Tunambariki Mungu sana sisi aliyeweza kututoa kwenye tabia chafu na kuwa hivi tulivyo leo.
Amen, amen, amen. Kweli. Amen.